No one would have captured the situation in Bamba Ganze constituency better than the composer of the popular Giriama song, Safari ya Bamba ni Machero. It was a reminder to those planning to visit the town to plan early and wake up at the crack of dawn, for the journey was long and treacherous, the roads bumpy and dusty. But now, with the ongoing tarmacking of the road from Kaloleni to Bamba town, things are starting to look up. But looks can be deceiving. As you go deeper and deeper into the countryside, the road network gets poorer and poorer, and so does the food situation. Emmanuel Safari shows me around his farm in Bamba. He planted maize in this 3-acre piece of land last season, a struggle he had to put up with despite living with a disability.
Nina miaka karibu 6 sijavuna kitu shambani kwangu. Unaona? Na zamani tulikuwa tukapata hata msaada. Unaona? Lakini sasa kwa msaada ukija unakuja kama gunia 2000. 2000 hizo zinagawanywa kama na location kama 5. Unasikia? Ikiendelea kila mtu apate share, napata kilo 2, unaona, ya chakula.
About a kilometer from his farm, we came across this water point at Topo area. Residents from far and wide have been trickling here to fetch water. Among them is 60-year-old Charo Masha, fetching water for his family.
Katika matembezi hapa anachukua masaa 2 mpaka kufika Mkongani kutoka hapa.
Lakini kwa baiskeli?
Kwa baiskeli pia. Hiyo ni baiskeli, hiyo masaa 2. Lakini mguu karibu masaa 4 na nusu. Ninakuja kuchota maji mbali huko kwa sababu kwetu hakuna maji.
Ni juzi tu kamvua kamekuja kadogo, maana ilikuwa sasa hapa tushamaliza kabisa. Hata liko shimo lingine huko mbele kabaki huko ndio tunakunywa.
Due to the low levels of water and the huge demand for the rare commodity, there is a local rationalization program initiated by the community to ensure everyone gets water.
Mtu akija hapa kama nataka maji mtungi mmoja, kama na baiskeli tunamuuzia kwa dala, na kama hana dala tunasaidiana kuchimba pale. Anachukua vyombo vitano kumwaga kule chini ili tutengeneze msara. Hapa hatuchimbi msara kwa tingatinga, ni sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa sasa tuseme wiki 2 zijazo itakuwa hakuna maji.
Away from here, we found this dry water pan dug up by a group of women a while back in the hope of irrigating their crops. But it has not held water for years. Nobody visits here anymore. At the expansive Giriama Ranch, herders drive their livestock here to get pasture and water. Some locals have now made the problem a business venture. They dig wells and sell the water to pastoralists.
Nimeleta ng'ombe wasiopungua 50 kuja kunywa maji.
Na maji ni yako mwenyewe umechimba ama vipi?
Maji ninanunua pia. Kuna mwenyewe amechimba. Sasa nikitaka ng'ombe wakunywe maji huwa ninalipisha. Hiyo ng'ombe nalipishwa ndio huyo ng'ombe wakunywa maji.
Unalipishwa ngapi?
Kwa ng'ombe kama hawa nalipa kama 200 ndio napigiwa hiyo maji.
Ng'ombe 50 shilingi 200. Kwa siku ama?
Baada ya siku 2. Hivi leo nimekuja, kesho sikuji, kesho kutwa ndio nakuja.
Charo tells me the situation was worse last season.
Kwa boma tulipoteza ng'ombe wasiopungua kama 60 kwa boma yetu.
Ilikuwa ni lini?
Hiyo ni mwaka jana, labda tuseme kama mwezi ya saba, mwezi wa 6 hivi mwaka jana.
Some animals that came to this dry dam seeking water for drinking have long lost the battle, including this one. And for the others that are alive, it's a struggle for survival, not just for the animals, but also for the people here in Ganze.
Ukisikia kwamba huku elimu iko chini, ni lazima hii ndio itakuwa changamoto. Maanake watu wanachukua muda mwingi sana kuja kutafuta maji. Mtu atarauka saa 9 alfajiri kutafuta maji, arudi saa 8, saa 9 za mchana. Ina maana hana wakati wa kuketi na watoto wake kujua anafanya nini shule ama kufuatilia mambo ya maendeleo. Yeye ni yeye na maji siku nzima.
An issue confirmed by our visit to nearby Dodosa Primary School. Every child here has a jerrycan beside them in the classroom. Teachers say they have to factor water fetching in their programs so as not to lose pupils in terms of attendance.
Huwa tunawaachilia mapema kama mwendo wa saa 9 na dakika 20 hivi ili wakatafute maji, kwa sababu bila maji watashindwa kuosha sare zao za shule. Tukiwaachia saa 11 itabidi sasa wafike kule ambako kuna chota maji kuchelewa, na hii sehemu ni si nzuri vile, kwa sababu kuna wanyama wa hatari. Wale ambao wameathirika na hiyo shortage of water ni kama 20% hivi, na imewaacha sasa wengine wanakuja kuchelewa na wengine hawaji shule kabisa.
True to his word, we found a pupil fetching water about 3 kilometers from the school. He did not go to school on this day.
Ilikuwa nguo ni chafu, alafu hakuwa kuna maji ya kuoshea nguo, ikawa siwezi vaa, ilikuwa ni chafu sana. Ndio nikaona niwe sitaenda alafu nifue nguo.
Yale wanafunzi wamesoma leo, utajuaje wamefika wapi?
Nitaenda kuyaelewa, nitaenda kuchukua hivi vitabu niandike kwenye kitabu changu yale yamekuwa leo nitaandika kesho.
On our way back, we met tens of pupils from other schools along the road with jerrycans heading to fetch water for their families after school. The county government says the situation is not as worrying compared to what it inherited in 2013.
Tulipoingia 2013, asilimia ya wananchi ambao walikuwa wanaweza pata maji safi hasa ya bomba ya mfereji ilikuwa takriban 45, na wale ambao walikuwa wanaweza pata maji, maana kuna kupata maji safi na kuna kupata maji, maana kuna wale wanachota mtoni, average ilikuwa ni kilomita 5, yale maji ya karibu ilikuwa ni karibu watu 60, 60, 60 na asilimia 65. Yani kilomita kuenda kilomita 5 unapata maji. Sasa hii tumepunguza average ya mkazi wa Kilifi kupata maji safi imekuja takriban kilomita 1, na target yetu ni kuhakikisha kwamba tumeweza kuipunguza hadi 500 meters.
The county says it has been focusing on increasing water supply to Magarini, Ganze and Kaloleni sub-counties, which have been hard hit. This by digging dams, sinking boreholes and distributing piped water from Baricho.
Mwaka uliopita wa kifedha tulichimba zaidi ya visima 10 ambavyo vilichimbwa kaunti nzima. Saa hii tayari tunatazama bajeti hii ya supplementary, na baadhi ya yale mapendekezo ambayo kama wizara tumeweka ni kuhakikisha kwamba tumeweza kununua kile kifaa cha kuchimbia visima, na tutakapopata kile kifaa, tutakaponunua kile kifaa, basi itakuwa kwa kazi rahisi kwetu, na labda tutakuwa na uwezo wa kuchimba visima vingi zaidi.
The national government has also chipped in. After geographical mapping done by experts from the Kenya Defence Forces, a new dam is being built at Jila Town, a few kilometers from Bamba. It is expected to serve nearby villages after the next rain season.
Hii itasaidia watu wote wa Ndhigiria location. Hii ni Ndhigiria location ambapo tumetegemea sana hapa sisi. Maana kija hii tukawa tumepoa kabisa. Tunashukuru sana serikali vile inavyotufanyia. Italinda sisi na mifugo, ng'ombe zetu, mbuzi zetu na kondoo zetu tukitumia hapa hapa.
The authorities have also called upon the residents to develop water harvesting methods, plant more drought-resistant crops and not just maize, among other issues. But some residents still feel that efforts by both levels of government have not been adequate and that they can do more.
Wakati mwingi wanapokuja huku wanasema kwamba tutachimba dams, alafu tupate mahali tuweke pipes, tuwe tunanyunyuzia mahindi maji. Lakini hiyo ni porojo tu, hakuna kitu kinachotekelezwa.
They can only hope that the many promises made by their leaders will come true. Peter Mwangangi, NTV, Ganze, Kilifi County.